Sisi kuna wale ambao walikuwa wanasoma shule za sekondari kabla tunalipa ile michango.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mheshimiwa alivyoingia akatufutia ule mchango.
Mm.
Kwa hiyo kuna wale ambao walikuwa wamemaliza form 4 kipindi hicho ambao hawakufanikiwa kuendelea na masomo ya juu, lakini pale wana vyeti, wana certificate pale, wana living so certificate, wana living pale.
Mm. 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 Mm.
Sasa wakifuata pale wanaambiwa mpaka walipe nini? Fedha. Sasa nilikuwa nauliza kwamba ni halali walipe fedha au na yenyewe ilitolewa kwamba wapewe bure? Ndio nilikuwa nataka niulize kwamba nifahamishwe kwa sababu sielewi.
Hello, headmaster, how are you? Yeah. Mimi naitwa Mwalimu Raymond Mwangwala, Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana wa CCM Tanzania Bara na Visiwani. Nimekuja huku Buyamwa, Muyama
Na Kilelema.
na Kilelema. Tuko sasa hivi tunamtafutia Kavejuru mitano mingine. Tupo kwenye kampeni hapa. Sasa nimekutana na kero inayotokea kwenye shule yako hapo. Kuna wanafunzi hapo wakija wanadaiwa hela ili wapewe living certificates. Unasema?
Sababu kweli hiyo ni kero. Kwa hiyo wanadaiwa kwamba hawezi kupewa living certificate.
Yaani apewe living certificate kwamba hajalipa, ni sawa?
Hapana, kwa sababu elimu ni bure sasa hivi.
Sasa ndio maana nashangaa kwamba huyo ana serikali yake au ni nani?
Si basi ngoja tamfikishia ujumbe.
Jamani, huyu hapa aliyepo alihama pale 2020. Kwa hiyo kuna headmaster mwingine.
Nimeshamsikia sauti.
Headmaster. Hello headmaster. Hello sir. Hello. Hello.
Halo,
Ndio headmaster.
ndio.
Kwa hiyo hilo swala mfuatilia we madam ulikuwa mwenyeji. Tulishasema elimu bure, mwambie nimekupigia katibu mkuu wa vijana kwamba tunapozungumza elimu bure tunamaanisha.
Eh,
Mimi sijampata, bahati nzuri na wewe umeona kabisa kwamba ni kosa la kiufundi.
sawa
Kwa hiyo nitamtuma huyo kijana na atakuja kwa agizo la kwangu na mwambie apate hicho cheti.
sawa sawa, tamfikishia.
Haya, jipigie makofi. Haya, asante sana.